Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Okay. Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena wa habari hili ambayo nimekuja nayo muda huu. Ni dakika 3, dakika 4, dakika 5 unaweza kusikiliza, ikiwepo na tangazo zuri ambalo ni fursa ambalo tumeletewa ili tukupe wewe kama mwana Mtanzania halisia ambaye upo katika kipindi cha kisasa, kipindi cha digitali ambacho sasa hivi hata ungekuwa masters, ungesoma diploma au degree au masters ya kozi yoyote, lazima ujue kompyuta. Kama unajua kompyuta utakuwa na uwezo wa kwenda kuomba kazi sehemu yoyote ukajiamini kabisa. Ya, habari niliyokuletea leo ni kuhusiana na Bakari Mwamnyeto, mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto atatakiwa au ashutumiwa na mashabiki wa Yanga kwamba kulikoni nyuma ya pazia kwamba labda kuna mzigo fulani anapewa na watani wao Simba Football Club, lakini Mwamnyeto asusa mechi kwamba hataki kupangwa mechi kama zifuatazo ambazo zipo kwenye blanketi, yani zipo kwenye mabano ambazo wewe unahitaji uwe na mimi bega kwa bega kutoka muda huu unapotaka kuongea na wewe mpaka muda utakapomaliza dakika kama 8 au 6 ambazo zitakuwepo. Lakini sikuachi hivi hivi, kama vile ninavyokupenda mimi, lazima mimi nikupe fursa ambazo ni fursa nzuri ambazo tumewaletea sisi Fabidigo, ambazo zikizaminiwa na Fabidigo ICT Solution, ofisi ambayo ipo Buguruni Sheli jijini Dar es Salaam. Fabidigo ICT Solution inawaletea masuala ya kompyuta, yani masuala ya ICT kwa ujumla. ICT tunasema kwa Kiswahili ni ICT, kwa Kiingereza nasema ni Information and Communication Technology. Kwa Kiswahili tunasema teknolojia habari na mawasiliano, TEHAMA. TEHAMA ni kozi inayohusika na kusoma vifaa, masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na teknolojia ya habari na mawasiliano inahusishwa na mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo basi tunakukaribisha katika Fabidigo ICT Solution ili uweze kupata kujifunza masuala hayo yaliyopo kwenye bango hilo ambalo lipo hapo kwenye hicho kideo. Swala hayo ni network installation system, website design, CCTV camera, kuna digital marketing and all social network, kuna computer maintenance, kuna basic computer application. Hapo kwenye basic computer application ndio hiyo somo inaitwa Office Automation ambalo ni somo ambalo linajumuisha program zile za Microsoft Office kama vile Microsoft Excel, Microsoft Word, PowerPoint, Publisher, Excel. Wale watu wakutaka kujifunza kutype, kujifunza kwa mambo ya stationery, karibu sana. Kuna somo la computer graphics ambalo hilo linahusisha masuala ya kudesign matangazo ya video na matangazo ya picha, logo, sticker. Hapo kuna programu nyingi za video kama vile Adobe Premiere Pro, kuna Wondershare Filmora, kuna Sony Vegas, kuna Power Director, kuna Adobe Photoshop, CorelDRAW. Zote hizo tunaweza kufundisha sisi kwenye ofisi zetu na tunaweza kukufanyia kazi zozote za sticker na kila kitu. Lakini pia tuna somo fulani hilo linaloitwa database management system. Database management system, yani mfumo wa hifadhi data, mfumo wa hifadhi data ambao utaweza kukusaidia wewe jinsi gani ya kumanage data zako katika ofisi yako. Wengi tunafundisha pia hata hapa kuna QuickBook, kuna Tally, hizi program za kiofisi kabisa tunaweza kukufundisha ambazo zinaweza kukusaidia wewe. Pia masuala mengine ya kitaalamu ya KICT na vitu vyote ulivyoviandika hapo, namba zetu zipo kwenye hilo bango, unaweza kuchukua ukapata fursa kwa bei che uweze kusoma. Kama wewe uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kujifunza jinsi gani unaweza kujifunza Excel. Excel pia tunafundisha Excel benki ajira, ambapo tunaweza kufundisha mtu masuala ya Excel, masuala ya benki ajira, ajira za benki, ambazo Excel ni programu husika ambayo inahusika na statistics, masuala ya mahesabu.
Kwa hiyo ukisoma Excel unaweza kuajiriwa TRA, unaweza kuajiriwa benki, unaweza kuajiriwa masuala ya pesa makubwa. Kumbuka kwamba ukisoma Excel utakuwa katika mfumo wa pesa pesa, kwa utaajiriwa katika ofisi za pesa pesa. Excel ni programu inayopendwa sana. Tunakufundisha advance kuanzia introduction mpaka advance kulingana na pesa ambayo utaileta wewe. Sisi hatuikatai pesa, tutakufundisha kwa jinsi ilivyo Excel, kwa sababu Excel ina powerful, haiishi leo wala kesho. Okay, asante sana. Kama tulivyokutajia hivyo vitu vyote na hisi vyote unaviona kwenye hilo bango, na bango tumelisimamisha ili ulisome vizuri, alichezi chezi, ili uweze kuweza kulisoma hilo. Baada ya kukupa taarifa hizo, kwa wale ambao wapo nje ya jiji la Dar es Salaam wanastahili wafanye masuala fulani ya kusubscribe YouTube channel Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, kwa sababu kuna video vya IT tutorial ambazo tunafundisha masomo hayo yote kulingana na vipindi tulivyoviweka. Kwa hiyo basi wewe utafaidi kusoma kwa njia online. Wewe ambao huwezi kusoma online, unasema upo Dar es Salaam au unaweza kutufuata Dar es Salaam, tunakukaribisha. Tupo Dar es Salaam jijini hapa Ilala, jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni. Asante sana. Nikielekea kwenye mchezo hii ambayo nimekuletea, mchezo wa Mwamnyeto, baada ya Mwamnyeto kujifunga goli lile walivyokuwa wanacheza na Dodoma Jiji kusababisha magoli mawili. Imekuwa ni habari za mjini muda wote, popote pale unapoenda kwenye vijiwe vya kahawa na vijiwe vya michezo, watu wakiwa wanamjadili Mwamnyeto kwamba ana unazi na Simba Football Club. Mwamnyeto akijadiliwa kwamba ana unazi na Simba Football Club, kwamba amefanya vitu ambavyo vya makusudi, sio vya kimchezo. Mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Mwamnyeto amefanya vitu vya makusudi. Goli la kujifunga lile la tikitaka aliyojifunga ambalo alitaka kumuiga Chama ili nao goli lake liende kwenye Puskas Award, ambao watu wanahisi kama walitaka kumuiga Chama, Clatous Chama, lakini pia akaja kusababisha goli la pili baada ya kukwepesha kichwa, baada ya kupiga kichwa akakwepesha na golikipa likamshinda goli la pili ambalo alifungwa na Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji wakiibuka na magoli 3-2, ambapo walichukua pointi 3 zote kwa Yanga Football Club mpaka Diarra alisusia hiyo mechi. Habari nimeitoa jana, lakini leo nimeirudia tena kwa sababu imeonekana kwamba bado inaonekana ina misukosuko kwenye jamii, na sisi tukitafuta habari vizuri zaidi ili tuweze kuileta vizuri. Mchakato wa Mwamnyeto kutocheza mechi iliyopita hii ya CRDB Cup ambayo imepita juzi, ambako Yanga walicheza na kuweza kuitoa JKT Tanzania, wakitoa JKT Tanzania na kuweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali ili wakacheza na Azam Football Club katika nusu finali ya CRDB Cup. Sasa inaonekana kwamba Mwamnyeto yeye mwenyewe aliomba msamaha na kwa viongozi kwamba anaomba asihusike kwenye hiyo mechi maana ana pressure, lakini pia anadai kwamba mashabiki wa Yanga wakiwa wanamtumia message za kumtukana na kumkosoa sana kwamba yeye alifungisha makusudi, kitu ambacho Mwamnyeto anatakiwa apate mwanasaikolojia ambaye anakuwa ni mzuri wa kumuelimisha kwamba haya mambo yanatokea. Hata kuna mchezaji mmoja Manchester United ambaye ni mchezaji beki kama yeye ambaye anaitwa, mchezaji huyo wa Manchester United beki anaitwa
Maguire. Henry Maguire. Henry Maguire. Mwingereza huyo.
Mwingereza mmoja ambaye anaitwa Kevin Maguire. Hapa nimemshirikisha mwenzangu hapa katika studio zetu anaitwa Baraka BM Zakaria au anaitwa Baraka Musa, ambaye leo ameniweza kunisaidia jina la Maguire, maana yeye ni shabiki kindakindaki wa Manchester United. Kwa hiyo sikutaka niongee mimi, nitaka nimshirikishe yeye ili anitajie vizuri jina la Kevin Maguire. Kumbuka kwamba Kevin Maguire alikuwa ni captain wa Manchester United, lakini huyo amefungisha mara nyingi sana Manchester United. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba Manchester United walimpa kapteni pia na kumuongezea mkataba. Watu walihisi kama atatemwa, watu wakaona kama Manchester United wanamtema, lakini Kevin Maguire akafanya kuongezewa mkataba. Baada ya kuongezewa mkataba Kevin Maguire, inaonekana kwamba ni ukomavu gani wa Manchester United kujua mpira na mashabiki wa Manchester United kujua mpira, kwamba mtu anavyojifunga sio kwamba anapenda. Lengo la Mwamnyeto alitaka kuokoa mpira. Bahati mbaya mpira umeenda tofauti na vile alivyotaka yeye. Ina maana kwamba kwa rai yetu sisi kama Fabidigo TV tunatoa kwa mashabiki wa Yanga kwamba wao wanaujua mpira. Kama hujui mpira unaweza kumlaumu mchezaji kwamba yule ni mnazi wa Simba. Kumbuka Mwamnyeto ndio aliifunga Simba ile siku ambayo Simba mnacheza naye tarehe 5 mwezi wa Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2026, ile mechi ambayo Chama aliwapiga kwa kisigino au aliwapiga goli la tikitaka. Aliyefunga goli la pili alikuwa anaitwa Mwamnyeto. Mwamnyeto ndo alifunga goli la pili kuwafunga Simba, na alifunga goli la kulazimisha ambalo wewe ulishangilia kama shabiki wa Yanga. Leo unamtukana Mwamnyeto kwamba ni shabiki wa Simba. Na kukumbusha kwa huyo Maguire, je, Maguire ni shabiki wa timu gani? Maguire amejifunga magoli mengi sana ya hesabiki, lakini bado anaaminika na Manchester United na kuongezewa mkataba. Kwa hiyo basi, kwa mtu yoyote ambaye anaujua mpira kama sisi waandishi wa habari au wenye vyombo vya habari hivi, tunahitaji tuwafundishe watu mpira na watu waujue mpira. Acha kumsusa mtu, acha kumtukana mtu kwa ajili ya makosa. Binadamu duniani tumeumbika kwa makosa, kila mtu ana makosa yake. Kwa hiyo basi, mimi namtetea Mwamnyeto leo kwamba hicho kitu kinachotokea sio kizuri kumtukana Mwamnyeto. Lakini pia narudi kwa Mwamnyeto mwenyewe. Mwamnyeto mwenyewe ajifunze kwamba maisha hapa duniani tupo kwa ajili ya kukosea na kufanya vizuri, na pale unapokosea lazima watu wakutukane au wakukosoe, na usipokosolewa yule mtu akikusifia wakati umefanya makosa, ina maana huyo mtu atakuwa akupendi. Ila mtu anayekukosoa wakati wa makosa, huyo anakupenda na anaongea uasilia wake. Ila mtu anayekusifia wakati unakosea, huyo ni mnafiki, kwa sababu hakuna mtu anayesifiwa akiwa anakosea. Tumeona kwenye siasa watu wanatukanwa wakikosea. Nyie wenyewe mnatoa komenti kwamba mimi sijui kuongea hapo chini, na ni kweli kama sijui kuongea hapo chini, si ni kweli? Mnanikosoa vizuri, kwa nini nichukie? So ukichukia una maana wewe unayechukia wakati wa kukosolewa, wewe sio Mungu, wewe una makosa. Kwa Mwamnyeto naye ana makosa kususa mechi. Kwanza anaonekana kama ni underground, sio mchezaji wa kiwango cha juu, kwa sababu mchezaji wa kiwango cha juu kukosolewa ni kitu cha kawaida. Umeona? Kwa Mwamnyeto naye jirekebishe, jitambue kwamba wewe ni kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania, tunakutegemea na ni kapteni wa Young African. Kwa hiyo basi unatakiwa ujirekebishe. Kitu cha kwanza, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, na mimi ndo Godia Aaron Mabunguru, mtangazaji wako na ICT wako katika YouTube channel hizi hapa. Asante sana.
Like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.